Habari kutoka kwenye serikali ya Israeli ni kuwa wazee wa Gaza wanachukua udhibiti tena wa mji wa Gaza, yaani mamlaka, kwa sababu mamlaka ya Gaza ilikuwa inaongozwa au iko mikononi mwa wazee wa Gaza, kitu ambacho Netanyahu alipopeleka vita kule, alipeleka vita kule ili waweze kikubwa walitaka waondoe huo utawala mikononi mwa wazee wa Gaza, alafu huo utawala urudi mikononi mwa Palestina au mamlaka ya Palestina kwa huyu Mahmoud Abbas Mahmoud. Kwa hiyo ndio ilikuwa hasa hiyo, kwa sababu hata huyu Abbas Mahmoud mwenyewe tunasema tu na yeye ni wale wale, ni wale wale tu ambao sio mtu wa kumwamini sana au sio mtu wa kuaminika sana mpaka hivi tunavyoongea, kwa sababu ya unajua watu waga wanaenda wanafanya kila namna, au manyang'au wanafanya kila namna kuhakikisha kuwa huyu mtu aliyekuwa na misimamo sasa hiyo misimamo isiwepo. Sasa wanasema serikali ya Israeli imemonya au Netanyahu kuwa anapigana vita lakini hana mikakati. Baada ya kupigana vita, je, mikakati ni ipi? Kwa sababu wameonekana wazee wa Gaza wanaendelea kuongoza, yani ule utawala ule wa wazee wa Gaza kuongoza nini, kuiongoza hiyo Gaza, kwa sababu ya Netanyahu kupigana vita. Na kupigana vita kwenyewe ni huku alikokuwa amesema kuwa mpango wake na operesheni yake ni kuweza kulifutilia mbali kundi la wazee wa Gaza, lakini matokeo yake vita vimekuwa ni vigumu, matokeo yake vita vimekuwa havineneki tena au vita havishikiki tena. Ndio matokeo yake ya hivi vita. Kwa hiyo wazee wa Gaza wanachukua udhibiti tena wa hilo au wa ukanda wa Gaza, wanachukua, wameonekana na wanaonekana kuanza kugovern. Ndio hiki tulichokuwa tunakiongea kuwa usimu underestimate adui yako, kwa sababu kama hauna mipango basi kumbuka yeye ana mipango. Na tunakumbuka wote walivyokuwa wamesema kuwa hiki ni kikundi cha wahuni na kikundi cha wahuni hiki lazima kifike mahali kiweze kufanyaje, kiweze kufutiliwa mbali, lakini matokeo yake yamekuwa tofauti na walivyokuwa wanawaza. Sasa wazee wa Gaza, udhibiti tena wa mji wa Gaza unarudi mikononi mwao, na wameonekana vikosi hivi vya Israel au vikosi vya majeshi ya IDF wana withdraw majeshi yao waondoke huko Gaza, hasa huku kaskazini mwa Gaza, maana kule ndo kulikuwa na vita kweli kweli, kulikuwa na vita haswa na askari wengi hapa wa Israeli. Mnakumbuka juzi hapa wamekufa, jambo ambalo lililopelekea kuwa wananchi wa Israeli wanaandamana kumtaka Netanyahu aweze kuingia kwenye meza ya mazungumzo na wazee wa Gaza baada ya vita kuwa vimekuwa vimeenda sana, baada ya vita kuwa ni kile kinachoonekana kuwa ni kushindwa kwa jeshi la Israeli kukamilisha malengo yake au operation ambayo walikuwa wameapa kuikamilisha, kwa sababu walikuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza ni kukomboa mateka na lengo la pili ni kuhakikisha wanafutilia mbali kundi la wazee wa Gaza ambao waliwaita ni wahuni, waliowapa na majina mabaya baada ya ile operation wazee wa Gaza walioipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa iliyokuwa tarehe 7 mwezi wa 10 2023, ambapo walisema wazee wa Gaza wameua watu 1200, lakini ushahidi kabisa wa kamera unaonyesha kuwa wale watu waliouawa kule ni jeshi la Israeli ndilo lililowaua wale watu, sio wazee wa Gaza. Wazee wa Gaza ndio walifanya yale mashambulio na kuua watu wachache, lakini hao 1200 kwanza waliwasingizia, walisema wameua watu 1400, alafu baadaye wakapunguza idadi wakasema wameua watu 1200, lakini kumbe wale watu 1200 hao wanaosadikika kuwa waliuawa, hao wazee wa Gaza hawakuua watu wengi kiasi hicho. Ni jeshi la Israeli kwa sababu lilikuwa limepanic, hawakuwa na taarifa hiyo kuwa watakuja kuvamiwa. Ndio sasa taarifa zinasema kuwa ndege hizi za Israeli kwenda kuwavamia pale kwenye lile tamasha la muziki, wakajikuta wanaua na raia wao, kwa sababu kulipatikana wanachama hawa baadhi Kutoka kwa wazee wa Gaza wakiwa wamekufa pamoja na Wayahudi. Sasa uwezi ukaniambia hao wanachama wa Gaza waliuawa na wanachama wa Gaza. Si unanipata vizuri hapo? Uwezi ukaniambia hawa Hamasi waliwaua Hamasi wenzao pamoja na Wayahudi. No, hii ilikuwa ni kutokea upande wa nini? Kutokea upande wa Israeli. Kwa kikundi ambacho wanakiita ni kikundi cha wahuni, kikundi cha wabakaji, kwa sababu waliwapa majina hayo yote, walisema waliwabaka na wanawake. Sasa si huo muda wa kuwabaka wanawake wakati watu wako haraka haraka waende kuchukua mateka na waondoke nao, sijui huo muda waliupata wapi? Mpaka unashangaa kwa sababu kwenye vita kuna propaganda nyingi sana. Sasa udhibiti wa ukanda wa Gaza, wazee wa Gaza wameanza kufanya nini? Wameanza kudhibiti tena. Yani imeanza kuwa chini yao. Ndo hapa sasa wanasema serikali hii ya Israeli imekuwa ikimlaumu Netanyahu kwa sababu hana mipango, hana plani Netanyahu. Netanyahu anapigana bila nini? Bila mipango. Lakini upande mwingine wazee hawa wa Lebanon, Hezbollah, hawa na wao wamefanya tukio au wameshambulia zile system za ulinzi za Israeli ambazo zilienda kuwekwa mipakani. Kuna maana ni minara ile kwa ajili ya mawasiliano, lakini na ulinzi pia. Yani ni kama tunasemaje, walifanya installation ya kamera ambazo zingekuwa zinafanya ni security camera, lakini wamefanya mashambulizi, kushambulia mpaka wao wenyewe Wayahudi wanaita huo ulikuwa ni usiku wa moto kuwaka upande wa nini? Upande wa Wayahudi. Na hawa na wao wazee wa Lebanon ni katika kile wanachokisema kuwa wanampresha Israeli ili aache hiyo operation yake anayoifanya, operation ambayo imeondoka watu 26,000 pale Gaza. Lakini wakati huo huo maisha ya watoto zaidi ya 10,000 sasa tunavyoongea, na wao watoto pia wameweza kufariki. Lakini bado Wayahudi wameendelea tena pia kuzuia hospitali zisifanye kazi. Hata juzi hapa tunakumbuka wazee wa Gaza huku au mamlaka ya Gaza walikuwa wamelalamika kuhusiana na gari ambalo lilikuwa limepakia watu ambao walitakiwa wachukuliwe hapo kupelekwa hospitali, lakini hawa Wayahudi walichokifanya walipiga kombora kwenye lile gari. Hicho ndicho walichokifanya. Lakini hawa wazee wa Lebanon wao wanarusha rockets sasa kuelekea huko, kwa sababu hii ni minara iliyokuwepo pale mpakani mwa Israeli na Lebanon. Sasa hawa wazee wa Lebanon wakarusha makombora wakaharibu hiyo mifumo yao na kutarget pia na maeneo ambayo ni kambi za nani? Kambi za Wayahudi mahali zilipo. Kwa hiyo unaona vita sio lele mama. Vita vinaendelea. Lakini huku pia upande wa Yemen kuna wazee wa Yemen na wao pia vile vile ni katika kile wanachokisema kuwa kuvamia hizi meli za Marekani na kuvamia pia meli za nani, za Wafaransa, meli za Israeli zinazoenda Israeli ni ushindi kwa wazee wa Gaza, kwa sababu wanachokitafuta ni kumshinikiza Israeli aache, aondoe vikosi vyake wapi? Kule Gaza. Haya yote yanatokea ni kwa sababu hiyo. Lakini hawa wazee wa Lebanon wanasema kuwa anayewapa backup ni sio mwingine bali ni Iran, ndio anayewapa backup. Kwa vita vina mambo mengi ndugu zangu, vita vina issue nyingi sana. Kwa hiyo udhibiti sasa umeanza kuonekana, wazee wa Gaza wameanza kudhibiti mji wa Gaza au ukanda wa Gaza kama jinsi ilivyokuwa mwanzo kabla Myahudi hajaenda kuvamia pale, kabla ya hii ili shambulio la Oktoba mwezi tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, mwaka jana manake. Kwa hiyo ndivyo taarifa zilivyo. Nawashukuru sana. Mtu mmoja, ndugu yetu mmoja alisema tuwe tunaweka video, lakini zile video ukiweka hapa ni shida, wanaziondoa. Ndio maana unaona hatuweki video, na kwa video ambazo ni very sensitive kama hizo huwa hawataki, wanasema YouTube ni mahali si safe na nini, kwa hiyo haparuhusiwi na hivi na hivi, kwa hiyo huwa wanaziondoa zile video. Ndio maana mara nyingi sana kama kukiwa na video huwaga nawaambia watu Wanifuate inbox kwenye WhatsApp ya kwangu ili niwatumie hizo video waweze kujua, kwa sababu mwingine anajua labda tunaongea ni propaganda, mwingine anajua labda tunaongea tu maneno ya kubabia babia tu, sio mambo ya ukweli. Maana mwingine hapa kwenye comment anasema nyinyi mnaongea vitu vya uongo, yaani yes, sijui yuko dunia gani, mimi hata sielewi. Lakini yote tunayokuambia ni habari za ukweli, wala sio za uongo. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoendelea huko upande wa Gaza. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Mungu awabariki.